Vipi wapenzi wangu wa Galatom_tv, leo kijana wenu yuko mji mkuu wa Mombasa. Juzi serikali ya gatuzi la Mombasa imeweza kupitisha sheria wakidai kwamba magari yote ama sekta ya uchukuzi ndani ya Mombasa iweze kufuatilia mpangilio fulani ambao wao wameuweka. Hii imeweza kuleta mtafaruku hapa na pale, ambapo mpaka madereva wametishia mpaka hata kugoma. Leo sasa basi niko mji mkuu kuweza kupata maoni ya madereva, kwa nini iwe ilikuwa inawaadhiri vipi, na sasa ambapo kwamba jana ilitangazwa kwamba mambo yarudi sawa ilivyo, wanajisikia aje? Haya, tuendanishe hivyo.
Naitwa Chigiri Dola. Yeah. Ni kwamba wakati tumebadilishiwa hii barabara tulikuwa tunachukua masaa mengi kwanza. Kwa tripu moja ilikuwa tukienda masaa 2, ilikuwa tunaenda masaa kama 3 kwa hiyo tripu moja. Alafu na jamming pia ilikuwa inatusumbua sana. Alafu consumption pia ya mafuta ilikuwa imepanda kwa sababu ya urefu wa barabara.
Sasa jana ambapo kwamba serikali ya kaunti ama gatuzi la Mombasa imeweza kuondoa hiyo mpangilio, wewe hisia yako ni ipi?
Mimi nafurahi sana kwa kuondolewa hiyo mipangilio ya nyuma. Kwa sababu tunachukua muda kidogo, alafu pia hakuna jamming na consumption ya mafuta pia itakuwa kidogo, kwa sababu ilikuwa tunatumia ruti kubwa sana kama si watu wa Bamburi na Kisauni. Kutoka Pakistani huko kurudi tena hivi ilikuwa tunachukua muda sana. Kwa hiyo tulikuwa tunatatizika sana na hiyo hali. Kwa hiyo sasa tunashukuru sana.
Vipi kaka?
Poa ndugu yangu.
Waitwa nani bwana?
Naitwa Omar bana.
Omar. Sasa mimi ningependa kujua kwamba ule mpangilio wa kawaida na huu mpangilio mpya ambaye serikali umeweka ambayo wa barabara katika mji mkuu wa Mombasa, wewe kama dereva wa tuktuk hisia yako ilikuwa ni?
Kwanza jambo ambalo ningependa sana serikali kuwashukuru ni kuregesha hii mradi wa kawaida wa barabara ambao hapo awali ilikuwa ime affect biashara kwa wingi, biashara za watu, biashara za maduka, biashara za matatu, biashara za tukutuku, bei kupanda, na pia njia kutokuwa na mwelekeo wa njia, wapi waenda wapi waregea. So imekuwa affected sana watu, na pia mama zetu wa nyumbani na watoto wetu wa shule wanakuwa wanapata shida kwenda maskuli, wengine wanapiga maguu, wengine bei ya fare ambayo ilikuwa bei ya kawaida.
Mimi naelewa kila mabadiliko yanakuanga na changamoto yake. Je, huenda ikawa labda mungesubiri muenda kwa mambo iko sawa, ama wewe unasema aje?
Mpangilio huu ulikuwa si mpango wa kusubiri, kwa sababu mpangilio huu wa barabara, hii barabara imetengenezwa na watu wa awali ambao wa nyuma zetu, na wametengeneza Mombasa vile ilivyo. Sasa huyu Balala ama tuseme waziri wa mkakati ya barabara kuleta mradi huu Mombasa ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa haiwezekani. Mombasa barabara ni ndogo, Mombasa yenyewe ni ndogo, so ilikuwa inataka barabara kwanza zipanuliwe,
Kwa hiyo wewe unasema mambo ibaki tu ilivyo kawaida.
mambo ibaki ilivyo. Na lau okay sawa, kwa upande mwingine amefanya jambo ambalo kidogo lina furaha kwa kaunti kidogo, amejibidisha kufanya jambo jipya, lakini jambo ambalo bado halijafaulu.
Je, wamewaeleza huu mabadiliko ilikuwa manufaa yake ni nini, ama kwa nini wameamua kubadilisha?
Hawakutueleza kusema kweli, hatujui manufaa ya hii barabara kugeuzwa ni nini. Lau wangetuambia sisi wananchi bana tubadilisha, lakini baada ya muda fulani kutakuwa na hivi na hivi na hivi, pengine tungekuwa na ile imani kwamba huyu jamaa anaweza fanya jambo la maana, lakini hakutuambia. Tumeamka tu asubuhi tumekuta barabara zimebadilishwa, tunaomba tuende kazi. Unaona?
Mzuri sana bwana.
Waitwa nani?
Naitwa Julius Nyambagara Mogaka.
Mtu wa Kisii.
Kabisa.
Sasa ndugu yangu, serikali ya gatuzi la Mombasa imeweza kuleta mpangilio mpya wiki iliyopita, ambao kwamba nyinyi madereva wa tuktuk na matatu mlipiga kelele sana. Kwa nini?
Unajua sasa hizi barabara walifunga huku, wakafunga pale, zilituathiri sana bwana. Alafu sasa unapata watu wengi sana wanateseka mahali ambao walikuwa wanaenda, kama mtu anaenda Coast General Hospital. Sasa unapata anazunguka mahali kwingi sana. Sasa ndio manake watu wakazunguka sana, watu wakateseka. Sasa venye vile walifungua. Anyway, mimi nimesikia raha sana bwana. Kila mtu afanye ashughulike na mali na mambo yake.
Baada ya kelele mingi jana, serikali la gatuzi la Mombasa liliweza kukaa na wakaamrisha kwamba mambo irudi ilivyokuwa kawaida. Wewe kama dereva wa tuktuk, hisia yako ni ipi?
Sasa mimi hisia yangu bwana, nimefurahia sana kulingana venye vile huwa waliketi chini wakazungumza, wakatufungulia barabara, kila mtu aendelee na shughuli zake kawaida.
Nimefurahia sana bwana.
Je, mapato yako yalikuwa kama ilivyo kawaida ama ilirudi chini?
Ilirudi chini kabisa, yani waliregesha kila kitu mazee down sasa. Kila kitu kiliregea chini. Ile pesa nilikuwa nikipata hapo awali sikuwa napata hiyo. Sasa ikawa saa zingine natoka na shilingi 300. Sasa shilingi 300 wewe uko na familia, hiyo pesa kweli itaweza kukutosha kweli?
Labda ni vile hii ratiba mpya hamkuizoea, labda ingekuwa ikizoleka mambo yangekuwa mazuri zaidi. Mbona mmeikatia mapema hivi?
Hapana, hii kitu bwana hatutaki. Wenye kutengeneza hizi barabara wenyewe waliziunda vizuri, sio? Lakini sasa kwa nini kaunti inaingilia mambo ya barabara bwana? Kufunga funga mabarabara. Hapo awali hizi barabara zikitengenezwa walikuwa kwa wapi? Si wangekuwa wakuje wawaambie tunafaa tupitishe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa tumezoea sisi ndio wanakuja kutukatazia. Hiyo sasa kitu haiko. Mwaka 2017 ndio nilianza mpaka saa hii ni miaka mingapi?
Hiyo ni miaka 5 hivi tulivyo saa hizi.
Sasa halafu kuja kunibadilishia mambo hivi, inawezekana kweli? Hiyo kitu hakiwezekani.